Kama kawaida yangu, mimi nasubiri kuona kocha msaidizi aliyeletwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, tena kwenye benchi mahiri, benchi mahususi, benchi la maana, benchi la makombe, nione sasa kwamba yeye anaongeza kitu gani. Kwa sababu gani mimi nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu Young Africans toka imeanza bado mashabiki wake hawajaona kile ambacho walikuwa wamekizoea na kukitarajia. Sasa huyu kocha msaidizi, mimi nasubiri nione kwamba anaongeza kitu gani kwenye benchi la ufundi. Na kiukweli nimekuwa mara nyingi Ally Kamwe na kupigia simu, simu zangu hupokei kwa wakati, na ukija kupokea bado majibu hutoi kwa wakati. Sasa na hili hapa nakuuliza tena, huyu kocha msaidizi mliyemleta aliyekuja ndani ya klabu ya Young Africans, je, mna uhakika? Mmemchunguza? Mmemfanyia tafiti kwamba lazima makombe Young Africans ataendelea kuyatetea ili yaendelee kuishi Jangwani, yale makombe yaendelee kuishi sehemu ambayo maji yakienda yanatwama, yaendelee kuishi hayo makombe sehemu ambayo mvua ikinyesha kubwa watu wanakimbia kuishi maeneo hayo. Sasa kama itakuwa hivyo, itapendeza sana wananchi wote na wale wote wanaoipenda Young Africans. Lakini kama itakuwa tofauti, Ally Kamwe, mimi nakwambia utaikimbia hii nchi. Hii nchi utaikimbia, kwa sababu kuna wengi tumewaona wanakaa kimya na bado hadi sasa hivi hawajulikani kwamba wako wapi. Hatimaye mwisho wa siku wamekimbilia tu kukimbilia kwenye siasa, kukimbilia kutafuta udiwani, wakati walikuwa ni watu maarufu na watu mahiri sana, watu wenye kuongelea, kuzungumzia mziki wetu, kuzungumzia mpira wetu wa nchi hii ya Tanzania. Ligi kuu, NBC, vikombe vyetu tunataka vibaki Jangwani, wachezaji wa mbele wajitume.